Tulikuwa tunaitwa katika vituo na askari vile vile walikuwa na wanatupa pole na kutushauri vile vile kujikinga naye, kumkinga, kukaa naye pamoja.
Kuna siku nikapigiwa simu, nikaitwa kule kwa mkurugenzi,
Nikaamua na mimi kuingia kwenye mtandao.
Tulipata taarifa, tulipata marejesho mazuri kwa Mheshimiwa Rais.
nikafanyiwa kile kipimo.
Kiongozi amekuwa karibu na watu kama hawa.
Lakini kuja mfumo huu tumepata fursa adhimu kwamba kuna sehemu ya juu tunaweza kupeleka malalamiko yetu naye akashughulikiwa kwa urahisi.
Moja kati ya ahadi alizoziahidi Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati wa kampeni zake ni uimarishaji wa sekta ya afya, ambapo uimarishaji huo ameanza na ujenzi wa hospitali 11 Unguja na Pemba, na moja ni hospitali ya rufaa ya Lumumba, tena ni hospitali za kisasa. Basi nikukaribishe mtazamaji katika kipindi maalum, kipindi kizuri cha Sema na Rais Mwinyi. Kipindi hiki kimeandaliwa kutoka idara ya mawasiliano Ikulu kupitia kitengo cha Sema na Rais Mwinyi. Naitwa Ishra, nikukaribishe uwe nami mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu mtazamaji.
Nje ndo nikaanza kuchukua hatua jinsi gani naweza kupata hii information kuifikisha kwa mheshimiwa na mimi. Lakini kupata zile process, nashukuru nikafanikiwa kupata hiyo taarifa kwa.
Ili tupate tusaidiwe na uongozi kamili wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tunashukuru kwamba tulipata taarifa, tulipata marejesho mazuri kwa Mheshimiwa Rais na tuliambiwa tuhudhurie katika hospitali ya Mental. Tulihudhuria hospitali hiyo, tukafika, madaktari nao tunawashukuru vile vile walitupokea vizuri, wakatupa huduma ndani yake, na mgonjwa wetu alhamdulillah tunashukuru sasa yupo hapa tunaendelea naye vizuri. Tulipata msaada sasa hivi dawa tunazo za kutosha alhamdulillah.
Katika maisha yake.
Baada ya kuwasikiliza wananchi, na sasa twende tukapate tangazo kutoka kwa wadhamini wetu, Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking Inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani Sema na Rais Mwinyi, lakini pia unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi, au unaweza kupiga simu kutumia nambari 0772 44 44 49, na kitengo cha Sema na Rais Mwinyi kitakuja na utatuzi wa changamoto zako. Na sasa twende tukamsikilize mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Mnazi Mmoja, ndugu Mohidin Abdi Mahmudi, na yeye alikuwa na yepi ya kusema kuhusiana na upatikanaji wa matibabu kwa wananchi hao.
Sema na Rais Mwinyi ni kitengo ambacho kinatulink, kinatuunganisha moja kwa moja sisi watoa huduma katika taasisi ya Mnazi Mmoja pamoja na wananchi wetu. Tunapokea wingi wa wagonjwa kwa kiasi ambacho kuna nyakati mteja anaweza akafika hapa akajikuta hajapata huduma stahiki kama vile alivyotarajia. Changamoto hazikosekani katika maeneo ambayo una deal na jamii. Inawezekana ikawa kapewa majibu na lugha mbovu, inawezekana amecheleweshewa kupatiwa huduma, inawezekana amefanyiwa huduma lakini amecheleweshewa kupatiwa majibu. Kwa maana hiyo, wapi atakimbia? Kupitia
Unaionaje?
Hali ya hewa iko vizuri, nashukuru.
Haya, kwanza nataka wasalimie watazamaji, lakini pia watazamaji wanataka kusikia ndani ya kipengele hichi cha SNR mitandaoni kikoje kwa siku ya leo.
Asante. Habari zenu wapenzi watazamaji, ndani ya wiki hii kwenye kipengele chetu cha SNR mitandaoni, mwananchi anasema, naitwa Amri Manga, nampongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuanzisha mfumo wa Sema na Rais. Huu mfumo umesaidia sana uwezo kwa wanyonge, walemavu na wasiosikia wala kumfikia Mheshimiwa Rais moja kwa moja, na matatizo na shida na kero zao nyingi zimetatuka kupitia hiki kitengo cha Sema na Rais. Kwa ujumla tunasema asante sana Dr. Mwinyi na dua tunakuombea.
Tunamwombea.
Kitengo cha Sema na Rais kimesaidia sana, kila mmoja ana fursa na analazimika kuweza kuleta complaint zake na zikatatuliwa.
Ndio sana, ndio ndio, sawa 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 sawa.
Mpenzi mtazamaji, mwananchi mwingine anasema, naitwa Saleh Ali Abdallah. Pongezi kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa maendeleo anayoendelea kuyafanya katika nyanja mbalimbali, elimu, vituo vya afya, mambo mbalimbali. Namwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na nguvu ili aweze kutekeleza majukumu yake kwa Zanzibar.
Haswa haswa sana, nyingi sana kwa wananchi.
Rais wetu anapokea dua nyingi sana, ana baraka nyingi sana kupitia kwa wananchi, kwa kweli bado anatudai.
Safi sana hii. Kabisa anatudai.
Okay, mwananchi mwingine anasema, Assalamu alaikum, naitwa Ahmed Omar, nipo Pemba Tumbe.
Aha.
Mimi nampongeza sana Dr. Hussein Mwinyi kwa kuitekeleza ilani ya CCM kwa vitendo.
Ndio.
Kweli ameahidi na ametekeleza. Dr. Mwinyi mitano tena, aliahidi kabisa kutekeleza, tunaona.
Kabisa, na anatekeleza, na sasa hivi anaendelea kutekeleza. Aha, tunaona ndio.
Okay, mwananchi mwingine anasema, naitwa Samia, napenda kutoa pongezi zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa kweli amefanya kazi kubwa na kuitendea haki ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio kabisa.
Tukiangalia miundo mbinu, ametujengea barabara za kiwango, masoko ya kisasa na shule za ghorofa, uliofanya kuondoa mlundikano wa wanafunzi darasani na hospitali za kisasa kwa wilaya. Miaka mitano tena kwa Mheshimiwa Mwinyi.
Ndio Mwinyi.
Unajua zamani tulikuwa tunasikia wanafunzi wanakaa darasani 180, 100 na ngapi.
180.
Hapana, sasa hivi skuli zimejengwa nyingi sana na wanafunzi wanasoma kwa murua kabisa.
Ndio ndio, kwa muruo wanakuta wanafunzi darasa moja mna wanafunzi 40, 50, skuli nyingine wanaingia shifti moja ya ufanisi he.
Na hata ile imewawezesha walimu kuweza kupata kule ufanisi katika
Na ndio maana sasa hivi tuna watu ambao wanapata division 1, kuna wanafunzi 2, 3, tunaendelea. Yani sasa hivi tumekuwa tukipasi kwa wingi 4 4, tofauti na ile mwanzo na ya 3 kabisa, tubakie na 1.
kabisa. Sasa tuliondosha 0 na 4, sasa tunakwenda kuondosha 3, tubakie na 1 na 2 kabisa.
Aha.
Mwananchi mwingine anasema, naitwa Vuai Sefu, natoa pongezi zangu kwa Rais wa Zanzibar kwa kutembelea Pemba, hakika yajayo yametimia.
Ndio.
Ishra, Pemba tunaona kuna eneo lile lililowekwa la uwekezaji kule Micheweni.
Ndio.
Kuna mambo mengi sasa hivi yamefika.
Ndio.
Tulitangaza lile eneo la uwekezaji
Lile eneo ya wawekezaji wazidi kufika kule.
kabisa, maanake tunaona umeme tayari umefika, maji yamefika, kuna bandari kule.
Aha. Umefika bandari tayari.
Kwa hiyo Pemba inang'ara,
Inang'ara ile Pemba ya kiuchumi sasa hivi inaanza kuonekana sasa hivi.
tunaenda kuiona.
Aha, tuendelee.
Okay, SMS yetu ya mwisho kwa leo anasema, asalamu alaikum, naitwa Hamadi Hilali, nipo katika jimbo la Micheweni. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi, ametengeneza mazingira mazuri sana ya uwekezaji ndani ya maeneo huru ya kiuchumi yaliyoko Maziwa Ng'ombe kwa kujenga barabara nzuri kwa kiwango cha lami na ameshafikisha miundombinu ya umeme.
Aha. Aha. Ndio. Ya umeme kabisa. Sasa hivi wakazi wa Micheweni hawana ile bugdha tena ya umeme, yaani hawana ile bugdha kwa sababu kule kuna skuli fulani hivi ya ghorofa ambayo ni skuli ya kisasa.
Tunashukuru ya umeme. Ndio.
Ile mlundukano ambao tulikuwa tukiongelea sasa hivi haupo.
Haupo tena.
Lakini tukiangalia pia sasa hivi wakati tayari wananchi tunataka tumsaidie Mheshimiwa Rais, waandishi wa habari kuitangaza ile maeneo ya Micheweni kwenye uwekezaji, ni jukumu letu ya.
Ni jukumu letu sasa kwa kweli
Kwa hiyo tutajua sasa hivi wawekezaji wengi watafika kule.
kabisa. Ishra, nikushukuru sana, tutaonana tena wiki ijayo.
Asante sana, shukran sana. Mtazamaji, unaweza kutuma ujumbe wako wa mafanikio na pongezi kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kupitia nambari zinazoonekana mbele ya runinga yako, na ujumbe wako utasomwa kupitia kipindi hiki.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking Inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Basi kipindi hiki kwa siku ya leo hakina la ziada tena, lakini pia tuwashukuru wadhamini wetu Benki ya Watu wa Zanzibar. Unaweza kutuma malalamiko yako kwa kudownload app ya SEMA na Rais Mwinyi au kupiga simu kupitia nambari 0772 44 44 49. Mimi naitwa Ishra, tukutane tena wiki ijayo.